Salamu alaikum. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Zanzibar! Zanzibar! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Babduni, Mheshimiwa Mazrui popote alipo akiwa salama tunaomba. Waheshimiwa viongozi wote wa kitaifa, wa mikoa, wa majimbo na ndugu wananchi wenzangu wa Zanzibar pamoja na wasiokuwa wanachama wa ACT Wazalendo. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wazima na kuweza kufika katika uwanja huu, pamoja na kwamba baadhi yetu tulikuwa kwenye shughuli nzito jana ya Nungwi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa uwezo kuwepo hapa kuhitimisha kampeni zetu. Nitaomba wakati naongea, kwa sababu maalum, naomba msinisherehekee. Naomba munisikilize kwa kituo. Kama kuna cha kusherehekea tutasherehekea mwisho wa kuongea kwangu. Naomba hilo. Kama tunavyoelewa, tarehe 27 na 28 tunaelekea katika kazi muhimu kupata kutokea kwa nchi yetu ya Zanzibar. Si uchaguzi tu kama chaguzi nyingine zilivyopita, ni uchaguzi mahsusi wa kuikomboa Zanzibar. Wakati wa ukombozi kunakuwa na makundi ya watu. Kunakuwa na watu ambao wana support, wanaungana na wenzao katika ukombozi. Kuna watu ambao wanarejesha nyuma kwa shughuli za ukombozi. Katika kuliendea hili, kwa vile tuna uchaguzi mahususi tarehe 27 na 28, nitazungumza mambo muhimu 10 ambayo Wazanzibari sote tunatakiwa kuyaelewa au kuyakumbuka kwa wale ambao tunayaelewa. Suala la kwanza la msingi ni kumtambua nani adui halisi wa Zanzibar. Adui halisi wa Zanzibar, adui halisi wa Zanzibar ni Wazanzibari wenyewe, Wazanzibari tunaowaita Wazanzibari feki. Wazanzibari feki ni wale ambao wanaamini kushiba kwao kunatosha kuiuza nchi yao. Wazanzibari feki ni wale ambao wanaamini kuajiriwa kwao inatosha kuwa thamani ya nchi ya Zanzibar. Wazanzibari feki sio wahamiaji wa Zanzibar. Wazanzibari feki sio watu kutoka bara.
Wazanzibari feki sio viongozi waliokuwa sio wanaunga mkono juhudi. Wazanzibari feki ni wale Wazanzibari wanaohisi maslahi yao binafsi yanatosha kuiuza nchi hii. Ukisha kuwatambua Wazanzibari feki, tunatakiwa tuende kwenye uchaguzi kwanza tukiwanasihi hawa Wazanzibari feki waondoke kutoka hiyo kategori ya Uzanzibari feki, wawe Wazanzibari halisi, ambayo ni kitu inahitaji sekunde moja tu kubadilika. Tuwasihi wenzetu ambao bado wako kwenye kundi hili waelewe kwamba maslahi binafsi yana muda wake. Maslahi binafsi hayawezi kudumu. Maslahi binafsi hayatakuweka ukiishi kwa amani. Hilo ni jambo la kwanza muhimu nilitaka nilieleweshe, ili tuliojihisi kwamba ni Wazanzibari feki bado tuna muda wa siku mbili hizi kujibadilisha bila kutumia gharama yoyote. Tuombeni sote tusiwe Wazanzibari feki. Suala la pili muhimu ambalo tukielekea uchaguzi mkuu wa Zanzibar hasa ni muhimu kwetu Wazanzibari kulitambua ni kujua nani ataikomboa, atainasua nchi hii kutoka mkwamo uliopo. Tuelewe kwamba nchi hii itagombolewa na Wazanzibari wenyewe. Wazanzibari walioamua kuhamia Zanzibar bila kushurutishwa, Wazanzibari waliohamia Zanzibar kwa kulazimishwa, Wazanzibari Waislamu, Wazanzibari Wakristo, Wazanzibari wa Hindu, Chinese, Wasomali wanaojiona kwamba wao ni Wazanzibari, ndiyo Zanzibar inawahitaji kuinasua katika mkwama huu tulionao. Ili tuweze kugomboka, Wazanzibari sote bila kujali itikadi zetu, bila kujali dini zetu, uasilia wetu, Zanzibar inatuhitaji leo kabla ya kesho. Wazanzibari waliopo Zanzibar ni mchanganyiko wa kila hali, mchanganyiko wa dini, mchanganyiko wa madhehebi, mchanganyiko wa rangi, mchanganyiko wa sura, dini na kadhalika, na hao ndio Zanzibar inawategemea. Usidhani kwamba kwa vile ni Mzanzibari wa kuhamia Zanzibar haikuhitaji. Zanzibar inakuhitaji kama umeamua Zanzibar iwe sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo watakao inasua Zanzibar kutoka kwenye mkwamo tulionao ni Wazanzibari wa kila hali, kutoka kila grupu la maisha yetu. Tunaomba Wazanzibari wote tuungane kuelekea uchaguzi mkuu kuhakikisha kwamba tunazizima njama na mbinu zote ziliopo ili kupata ushindi usio na mashaka. Naomba niongee dhana ya tatu ambayo ni dhana ya amani na utulivu. Dhana ya amani na utulivu sisi tumeitafsiri vibaya. Dhana ya amani na utulivu sio kuwa baradhuli. Dhana ya amani na utulivu sio kukubali kuhanithiwa kwa kila kitu. Dhana ya amani na utulivu ni kuhakikisha kwamba kwa njia zote unaleta hiyo amani. Mara ngapi tunaona majeshi yanatolewa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine Kwenda kuweka amani kwa mtutu wa bunduki. Wazanzibari tumekuwa tukichukulia dhana ya amani na utulivu njia ya kuhanithiwa, ya kufanywa mabaradhuli. Kuanzia sasa ipo haja ya kutambua kwamba amani na utulivu tulionao ni woga tu, sio amani na utulivu. Amani na utulivu italetwa pale tu ambapo haki yetu tutaipigania kwa njia yoyote, hata kama sio njia ya amani. Chomeka kwenye mishale akiwa uchi wakati wewe unaangalia. Nani kati yetu yuko tayari kumuona mama mzazi amevuliwa nguo zote, anachomekwa kwenye mishale minne, yeye akiwa anaangalia kwa macho yake? Alisema hiyo ndiyo dhana ya kuleta amani na utulivu ukiwa na uzalendo wa nchi yako. Ni heri itokezee hilo wakati wewe haupo duniani. Alisema ni heri ya mwananchi mwenye uchungu na nchi yake yatokee machungu akiwa yeye hayaoni mbele yake. Hiyo ndiyo dhana ya amani na utulivu aliyotuambia mwalimu wetu ambaye Mungu ambariki, anaitwa, tulikuwa tunamuita Afande Shetani wanaomfahamu, na alikuwa ni political education officer. Kwa kifupi tulikuwa tunamuita PEO. Kwa hiyo sisi Wazanzibari, wadogo kwa wakubwa, kila mtu na hadhi yake, anayo fursa ya kuhakikisha kwamba mama yake hachomwi mishale minne akiwa uchi wakati yeye anaangalia kwa macho yake. Muhimu kujua umuhimu wa amani na utulivu wakati uko huru. Amani na utulivu inayohubiriwa sasa hivi ni amani ya kutudanganya. Amani na utulivu inayozungumzwa na mashehe wetu baadhi yao ni ya kuondolea heshima wao wenyewe na kutufanya sisi waumini tuanze kuwa na mashaka nao. Amani na utulivu inayozungumzwa na walimu wetu wa siasa ni ile ya kuitafuta kwa njia yoyote, hata kama ni kuhakikisha wewe mtafutaji hautoiona matunda yake. Tujitahidini kuhakikisha kwamba tunatetea nchi yetu kwa njia yoyote bila kujali kwamba atakayenufaika ni nani mbele. Mungu ana malipo yake kwa wanaotetea nchi zao kwa njia ya halali. Tusiogope hilo. Kuna dhana ya thamani ya nchi kama nchi na dhana ya kujitolea. Thamani ya nchi na dhana ya kujitolea ikiambatana na uwajibikaji. Mzanzibari yoyote Ana haki ya kuwajibika mbele ya uhuru wa nchi yake. Inasikitisha kuona vijana wenye hadhi zao, wenye elimu zao, wenye nafasi zao za kazi wanatumiliwa badala ya kutumika. Ili uwe mzalendo, uwe tayari kutumika kwa ajili ya nchi yako bila kuangalia unatumikia chama gani, lakini madhali unatumika kwa ajili ya nchi yako, uko sahihi. Ni dhambi na matusi kutumiliwa kuihujumu nchi yako. Tuna taarifa za uhakika kwamba kuna vijana wenye heshima zao wanatumika usiku na mchana Unguja na Pemba kuhujumu juhudi za wananchi. Waangalau wangekuwa wanatenda kitu fair, tungesema wanatumika, lakini wako busy, wanatumiliwa na wanasiasa wachache kuihujumu nchi yao. Tunawalaani watu hao na tusiwe tayari kuungana nao. Tunawalaani na tusiwe tayari kuungana nao. Sasa wakati tunaelekea kwenye uchaguzi, baada ya kufuatilia kampeni kwa muda wa siku 45, imegundulika kwanza kwamba Wazanzibari wanahitaji uongozi ambao utaleta hadhi ya uongozi mwema pamoja na ustaarabu. Uongozi mwema pamoja na ustaarabu ndiyo dhamira ya Wazanzibari walio wengi wasio na maslahi binafsi. Uongozi ambao utatufikisha kwenye muungano wa haki ambao utazinufaisha pande mbili za muungano ya Zanzibar na Tanganyika. Kuelekea huko, tunaelewa nani atatupatia mambo haya matatu muhimu. Nani atatupatia uongozi ulio mwema? Nani atatupatia ustaarabu wa kuishi katika nchi yetu ambapo watu wa kila hadhi wataheshimiana? Na pia atatufikisha katika muungano ambao ni muungano wa haki na kuheshimiana. Sote tunaelewa kazi iliyobaki ni ndogo ya tarehe 27 na 28 kwenda kufanya hiyo kazi kwa siri. Kuna watu wanazungumza kuhusu kupiga kura, tutaeleweka, wafanyakazi wa serikali, vikosi, wale wa maalum wanaoenda kwa kazi maalum na kadhalika. Tuwatoe shaka. Hakuna mfumo wowote ambao utawafanya watu hao waweze kutambulikana siri ya kura zao. Kwa hiyo iko kazi moja ya kwenda kupiga kura bila kuogopa, kuhakikisha kwamba tunaleta uongozi mwema wa ustaarabu utakaotupeleka kwenye muungano wa haki kwa faida ya sisi na ndugu zetu wa Tanganyika. Uongozi mwema una sifa tatu kuu ambazo ndio tunazozipigania.
Uongozi ambao utatudumisha umoja wetu, utadumisha umoja wetu, utatusaidia kudumisha umoja wetu. Uongozi ambao utakuza sifa na uzalendo wetu, na uongozi ambao utaleta ukurasa mpya wa maelewano. Asanteni sana, asanteni, asanteni, asanteni.
Wamemtema Mazrui. Tulia ulipo utamuona, atakuja hapa hapa kwenye jukwaa.
Wanamuogopa Mazrui, wanamuogopa, wanamuogopa Kitoka wanamuogopa, wanamuogopa Membe wanamuogopa, wanamuogopa CCM wanatetemeka, wanatetemeka, CCM wanatetemeka, wanatetemeka. Hakuna tena hewa, hewa imepita sasa kwa lazima nchi mutatoa na kama kutuua mumeua sana, sasa tumechoka tunataka nchi yetu. Munawekana vikwazo kwa wagombea wetu, mkitaka msitake nchi mutatoa. Haki ya Wazanzibari mumeifunika kawa, vijana tupo tayari nchi kuigomboa. Ng'ombe atakavyolala ndivyo tutavyo. Maalim Seif zidi Nkrumah, omai waingie, hawana sera vifuturu wale, ngangari ngangari pale pale, jino kwa jino vile vile, ngangari ngangari pale pale, jino kwa jino vile vile, yote ngangari ngangari pale pale, jino kwa jino vile vile, ngangari ngangari pale pale, jino kwa jino vile vile.
Haya, wamemwacha wakumwacha. Tukaeni, tuko wengi sana, tuna watu 1,012,000 sasa hivi hapa. Tukae, tutasikia kila kitu hapa kutoka kwenye mdomo wake mwenyewe hapa. Changia, changia.
Watu walio barabarani, ingieni ndani. Ingieni ndani, tuko wengi sana, tuingie ndani ila adui tumuone. Wakati wa kupazwa ushafika sasa. Tunataka kuendelea, tunataka kufanya nini? Watu wametoka mbali, wametoka Nungu, wametoka Makunduchi, wametoka Paje, wametoka Bwejuu. Tunamwambia mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ZEC, mawakala wetu wa majimbo matatu ya wilaya Kati walioambiwa wafike Mwera kuanzia saa 8 kuapishwa, wamefika tangu saa 6. ZEC wamekimbia mpaka sasa hivi hawajaenda. Hapana uchaguzi, tunasema wilaya Kati. Mawakala wakawaapishe. Tena baya zaidi basi ni mawakala wa CCM, hakuna hata mmoja hapo. Yani washawapisha vichochoroni, mtawaapisha leo hao waingie katika uchaguzi kama ni mpango wao. Tuendelee. Mambo ya kheri yanakwenda kwa kheri. Kuna vijana wetu kutoka Mtoni, sijui walioteshwa nini wenyewe vijana hawa. Hawa kijana Abdi, kijana Sagari Hussein, Abdi Khalid Nizo, Ali Bakari Faki na Abdallah Ali Hamad. Wenyewe wametengeneza zawadi, zawadi nasikia kama nyumba, nyumba ndo Zanzibar, ndo ushindi. Wanakuja kumkabidhi Rais wa Zanzibar anayesubiri kuapishwa Maalim Seif Sharif Hamad. DJ, lete tuwapongeze vijana hawa wenyewe kabisa, vijana wetu wenyewe hawa.
Kumekucha jama, ushindi kwetu lazima. Oh, kumekucha jama, kisha fanya ye
Akawaambia CCM wafikishie ujumbe, waambie CCM wafikishie ujumbe. Mazrui anacheza Chusa na ruka ruka, yule dada anakata, wazalendo anaruka ruka, tutamshinda yoyote ataeka mbele, si chama pinzani wala huyo beli, mikutano na sera mpaka wanaona geni, kwetu ushindi uko pale pale, wataweza wapi jama kushindana na ili chama? Wataweza wapi jama kushindana na ili chama? Akawaambia CCM wafikishie ujumbe, waambie CCM wafikishie ujumbe. Babu Duni anacheza, Zitto Kabwe anaruka ruka, Mazrui anacheza, wazalendo anakata kata. Oya Sefu anakuja, Sefu anang'ara, Sefu anakuja kuongoza, twende Sefu anakuja, Sefu anang'ara. Oya Sefu anakuja, Sefu anang'ara, Sefu anakuja kuongoza, twende Sefu anakuja, Sefu anang'ara, Sefu anakuja kuongoza. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera wanangu, bendera sijaona bendera wanangu. Haya, twende, peperusha bendera wanangu, bendera sijaona bendera wakina mama. Haya, twende mikono juu wanangu, mikono juu, twende mikono juu kwa zalendo, mikono juu, twende mikono juu, sijaiona mikono juu. Haya, mikono juu, twende tena mikono juu. Oya Sefu anakuja, Sefu anang'ara, Sefu anakuja kuongoza.
ACT Wazalendo, naona mbele yenu Kuna zawadi murwa hapa. Kwa hivyo tuwasikilize muda wao wa wale ambao wametoa zawadi hii. Muda wao aje aeleze nini madhumuni yake. Moja tu.
ACT Wazalendo, mikono juu, mikono juu kama tunampenda kweli Maalim Seif, mikono juu. Asanteni sana. Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu, baba zangu, kaka zangu, dada zangu, babu zangu, bibi zangu, kazi mnayoiona hapa mbele yenu hii tumeiandaa ni zawadi kwa ajili ya rais wetu wa Zanzibar, tukijaliwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala taingia Ikulu, na hii tumemzawadia yeye kama jengo la ofisi ya chama cha ACT Wazalendo. Ramani yake kama mnavyoliona hapa tulivyoliandaa, hichi ni kipaji kwa ndugu yangu ambaye anaitwa Saga Hussein. Naomba nimlete aonekane. Ni kipaji kutoka moyoni, sio kama kasoma. Ana uwezo wa kuandika ramani yoyote ya nyumba unayohitaji, ikiwa ghorofa kama kuanzia 100 mpaka kushuka chini na kuendelea.
Zaga Hussein.
Salamu alaikum. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Jamani, mimi sina maongezi mengi, ila nataka nyote mumpigie kura Maalim Seif na viongozi wote wa ACT Wazalendo pamoja na Tundu Lissu kwa bara, ili tuokoe nchi yetu inapoenda ni pabaya. Asanteni sana.
Makofi wanangu,